Mwambie rafiki tuifanye weekend hii iwe special zaidi na 501 Soul Food, tukiwa na amazing nyama choma. Yummy ni next level barbecue. Utashangazwa na jioni hii tukiwa na barbecue iliyotengenezwa kisasa na kwa ufundi wa hali ya juu, ikiwa na taste amazing, ikiwekwa mezani na mchanganyiko wa kinywaji unachoweza kuja nacho mwenyewe. Njoo tu have fun na marafiki, wafanyakazi wenzako na kampani yako, sio kwenye baa wala mgahawa, ni kwenye shamba letu la matunda, yani 501 Orchard. Jumamosi hii kwa 15,000 ni raundi za kutosha za barbecue, classic music, karaoke na so much funny.
Kaimu Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya Atuganile Ngwala amebatilisha kifungo cha nje walichohukumiwa ndugu watano wa familia moja ambao kwa pamoja walimjeruhi vibaya ndugu yao wa tumbo moja na mtoto wake. Rufani hiyo imeletwa na Jamhuri baada ya kutoridhishwa na hukumu ya miaka 2 iliyotolewa na Mahakama ya Wilaya ya Mbeya baada ya kuwatia hatiani kwa makosa ya kujeruhi. Awali, hakimu mkazi wilaya ya Mbeya Venance Mlingi aliwatia hatiani Disemba 7 mwaka 2016 Fred Hosea Mwandemele, Alinine Hosea Mwandemele, Kairo Hosea Mwandemele, Livingstone Hosea Mwandemele na Richard Hosea Mwandemele, ndugu wa tumbo moja ambao kwa pamoja walimjeruhi vibaya Rwitika Hosea Mwandemele almaarufu kama Mfikemo na Ambilike Rwitiko ambaye ni mtoto wa Mfikemo Juni 27 mwaka 2016 mtaa wa Vingunguti kata Isyesye jijini Mbeya katika nyumba yake. Hata hivyo, hakimu Venance Mlingi aliridhishwa na ushahidi upande wa mashtaka na utetezi wa washtakiwa, hivyo kuwatia hatiani Desemba 7 mwaka 2016 kwa kifungo cha miaka 2 na fidia ya shilingi milioni 5. Baada ya hukumu hiyo, Jamhuri ilikata rufaa kupinga hukumu hiyo kuwa ni ndogo, kwani washtakiwa hao walipaswa kutumikia kifungo cha miaka 7 jela kwa mujibu wa makosa ya jinai badala ya miaka 2. Aidha, upande wa Jamhuri haukuridhishwa na kifungo cha nje walichopewa wafungwa hao watano. Akisoma rufaa hiyo, kaimu jaji mfawidhi Atuganile Ngwala amesema kuwa taratibu ya kukata rufaa haikuwa sahihi, kwani mahakama haiamuriwi na chombo chochote juu ya adhabu iliyotolewa. Hivyo hakimu Mlingi alikuwa sahihi namna mwenendo wa kesi ulivyoendeshwa na washtakiwa walivyojitetea, yani katika maombolezo hata kufikia adhabu hiyo. Jaji Ngwala amesema utaratibu uliotumiwa na warufaniwa watano kupewa kifungo cha nje na hakimu Michael Mteite ulikiuka kifungo cha sheria namba 3 kifungo kidogo cha 4 cha huduma ya jamii, yani kifungo cha nje, yani community services. Jaji Ngwala amesema mahakama ya juu haina mamlaka kutengua maamuzi ya mahakama ya chini bila kufuata utaratibu. Hivyo kitendo kilichofanywa na hakimu Michael Mteite kupitia afisa ustawi wa jamii ilikuwa ni kuingilia maamuzi ya mahakama nyingine. Warufaniwa walikuwa wanatetewa na wakili msomi Boniface Mwabukusi ambaye amesema mahakama haipaswi kuingiliwa juu ya adhabu iliyotolewa ya miaka 2 badala ya 7 kama sheria ilivyotaka. Akitoa hitimisho la rufaa hiyo, mahakama inaungana na upande wa utetezi uliotolewa na wakili Boniface Mwabukusi na kupinga upande wa Jamhuri uliotaka kubatilishwa kifungo cha miaka 2 ili iwe 7. Kaimu Jaji Atuganile Ngwala ametupilia mbali rufaa ya Jamhuri na kubariki kifungo cha miaka 2 jela na kutengua kifungo cha nje walichokuwa wakitumikia. Ngwala amesema pamoja na ushahidi wa shahidi namba 6 ambaye ni daktari aliyetoa ushahidi wa kielelezo PF3 ambaye alionyesha Lwitiko Mwandemele yani Mfikemo alijeruhiwa jeraha kubwa la kina cha sentimita 1 kwa 6 katika fuvu lake la kichwa. Jaji Ngwala kwa kuzingatia mwenendo wa kesi toka mahakama ya wilaya, hivyo mahakama lazima izingatie sheria na si vinginevyo. Ngwala ametupilia mbali rufaa ya Jamhuri na kubatilisha kifungo cha nje, hivyo Fred Hosea Mwandemele, Alinine Hosea Mwandemele, Kairo Hosea Mwandemele, Livingstone Hosea Mwandemele na Richard Hosea Mwandemele watatumikia kifungo cha miaka 2 jela kuanzia Juni 28 mwaka huu. Ngwala pia ameonya maafisa ustawi wa jamii kuacha kuzichonganisha mahakama na jamii kutokana na wananchi kuzilalamikia mahakama baada ya kutoa hukumu muda mfupi wafungwa wanakuwa mitaani. Amesema endapo watahitaji kuwaombea wafungwa hao vifungo vya nje ni vema kufuata taratibu za kisheria na hao walipaswa kumwomba hakimu aliyetoa hukumu hiyo, yani Mheshimiwa Venance Mlingi na si vinginevyo. Kutoka hapa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.
Mwambie rafiki tuifanye weekend hii iwe special zaidi na 501 Soul Food tukiwa na amazing nyama choma. Yummy ni next level barbecue. Utashangazwa na jioni hii tukiwa na barbecue iliyotengenezwa kisasa na kwa ufundi wa hali ya juu, ikiwa na taste amazing, ikiwekwa mezani na mchanganyiko wa kinywaji unachoweza kuja nacho mwenyewe. Njoo tu have fun na marafiki, wafanyakazi wenzako na kampani yako, sio kwenye baa wala mgahawa, ni kwenye shamba letu la matunda, yani 501 Orchard. Jumamosi hii kwa 15,000 ni raundi za kutosha za barbecue, classic music, karaoke na so much funny.